Ubaya, lakini hakuna.
Kuweza kuhubiri Uislamu. Sasa unapochunguza katika imani ya Kiislamu ni kwamba huyu aliinuliwa. Jambo ambalo linashangaza zaidi, baada ya Uislamu kuanzishwa, tunaona kwamba Muhammad alipoanzisha ule Uislamu na akaanza kutoka na kuweza kuhubiri Uislamu. Sasa unapochunguza katika imani ya Kiislamu ni kwamba huyu aliinuliwa kuwa nabii, lakini si kwa wanadamu peke yake. Hili ndio jambo ambalo linashangaza. Unabii wake ulienda mpaka kwa majini. Wanasema kwamba majini pia wao waliamini Qur'ani na wakaikubali. Unaposoma katika sura 72 aya ya kwanza. Acha niwasomee sura hiyo ya 72 aya yake ni ya kwanza, muone jinsi Muhammad na Uislamu wake alivyoenda mpaka kwa majini, na kwa sahihi majini wote ni Waislamu kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu. Lakini nitasoma sura ile ya 72 ili muweze kujua. Hii inaitwa sura ya majini. Inasema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza kwenye uongofu, kwa hiyo tumeiamini wala tutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Kwa hivyo hawa majini tunaambiwa kwamba waliweza kusomewa Qur'ani na Muhammad na wakaiamini. Walipoiamini sasa wakaingia katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu sahihi usione tu ni Waislamu wanadamu peke yake, lakini hata majini sahihi ni Waislamu kwa sababu walipokea na kuiamini Qur'an. Sasa dini hii ambayo mpaka majini na mashetani wapo ndani itakuwa dini ya Mungu kweli? Haiwezi kuwa dini ya Mungu. Dini ya Mungu haiwezi kuchanganyika na mambo ya ulimwengu wa giza. Sasa hawa majini waliposilimu sasa wakawa Waislamu, na mpaka saa hii majini wanaswali na Waislamu ndani ya misikiti mpaka saa hii, kwa sababu Muislamu yeyote lazima aingie msikitini. Sasa kama jini pia ni Muislamu, ina maana wanaingia na wanaswali pamoja, ingawa majini hawana mwili wa kuonekana kama wanadamu. Sasa na majini ni mashetani, na shetani yule Ibilisi alikuja pia Muhammad akaweza kumsilimisha. Muhammad alimsilimisha shetani, na mpaka saa hii shetani yeyote ni Muislamu kwa sababu kasilimishwa na nani? Kasilimishwa na mtume wa Kiislamu ambaye ni Muhammad. Na sitaki niongee habari hizi bila kuyakinisha katika vitabu vya Kiislamu. Kuna hii kitabu, naomba ukitazame kwa makini. Kitabu hiki kinaitwa Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda dhidi yao. Sikiliza katika ukurasa wa 20 huu ni ukurasa wa 20. Ukurasa wa 20 katika paragrafu ya pili inachosema, inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Sasa sikiliza, kitabu hiki kinasema, kinatoa habari ya kwamba Mtume Muhammad alisilimisha mpaka shetani. Baada ya Uislamu kuanzisha, akaenda mpaka kwa shetani na akamsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo sahihi hata Ibilisi mwenyewe ni Muislamu. Sasa kama shetani ni Muislamu, dini hii ya Kiislamu itakuwa dini ya Mungu namna gani, wakati shetani pia ambaye alipingana na Mungu tangu zamani yupo katika dini hii ya Kiislamu?